Kata kati wheat kabisa. Alikuweka na pressure na Ruto akamrudisha pale, baada atakuweka na pressure baba. Hautakaa na amani. Huyo anafaa pelekwe nyumbani kabisa. Hakuna kitu atusaidia nayo. Wako wengi kwa hii governor, wamejificha tu. Kwa hii government, I'm sorry. Kwa hii government wako wengi. There are many, there are so many. Akina Aisha Jumwa. What is the function of Aisha Jumwa? Anafanya nini kwa hii government? His function ni nini? To make it worse, tuko na kina huyu wa nini? CS education, Machogu. Failure. Useless person. Anacheza na education. Na anajua what education hiyo the backbone of this country. Mtu anawekwa kwa agriculture, ajui hata definition ya agriculture ni nini? Ajui. Ende ulize na nani? Huyu nani anaitwaje? Huyu CS wa agriculture. Linturi, ulize what is the agriculture? Ajui hata the importance of agriculture. Hao wanaona tu Wakenya wakilia tu kila saa, Wakenya wakilia, wanacheza na maisha ya Wakenya. Wakenya wanatembea kwa barabara, wamechoka mbaya sana. But mimi kama Kidi Songa Songa bado nitasema tunasikia vibaya, na kama Ruto anatusikia, toa hao watu waende, hao watu wako waende. Hata bado unapata kama saa hii wanasema ati sijui tunasikia kama kuna maruma nini Philippines, tunasikia watu wanasema kuna ma MPs wameshalipwa. Ye kesho Linturi afaulu. Na takina ndio jione wa Kenya. MPs ndio wako njaa hata kuliko hao Wakenya walipiga ma MPs kura. MPs wako njaa, hakuna kitu wanajua. Most of them, 65% of MPs, we cannot trust them. Kama last time walipitisha vitu, alafu unasikia kama MP anasema, yati yeye hakuwa anajua anasema nini? Hakuwa anajua ana sign. Hakuwa anajua ana vote. Kwani kuna MPs pale, kuna mtu ajui kusoma? Kuna MP ajui kusoma ni tujue. Tujue shida yake. Na kama ajui kusoma anajua aje kuhesabu mshahara yake? Wewe umeshaona MP ameenda kwa street anasema hajalipwa. Na sisi tunalipa hao MPs. Na hakuna kitu anatufanyia. Kazi yao ni kupiga kuvaa suti, kwenda kukaa pale na kupiga kelele na kupitisha vitu zingine, hata sisi tunaumia. Wakishapitisha unasikia ni Ruto. Nani ameshaona Ruto akienda kwa parliament kuongea? Nani ameshaona vitu kama hizo? Ya mwisho, hii vita kati ya seneta wetu